Wewe Deputy President, katika huu mkutano umepata nini?
Nimepata maombi, ile imebaki labda ni unabii, lakini najua hata hiyo iko jikoni.
Now, as you wait kukua nabii, nimesikia by the way you are a very nice singer.
Mwathani wakwa thĩ ĩno no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrĩgĩire.
Gachagua, umeona rais amepatana na Wakorino wote kule State House? Huu mlima huu unaenda.
Hii Wakorino yote ameita pale. All of them ni watu yangu.
What do you mean?
Wamenipigia asubuhi. Sema Riggy G, tumeitwa pale tukachukue kitu. Tupatie ruhusa. Nasema nendeni mchukue. Lakini isiende chini ya 10,000.
10,000 zote.
Kwenda kusikia uongo ni bei kali. Sasa kufika pale watu yangu wamechengwa.
Aje?
Kwa gate wamekuta bahasha imewekwa. Na waambiwa wasifungue. Wakaingia ndani ibada kuanza. Sasa mmoja amefungua. Akakuta ni elfu ngapi? 3. Akanitumia message akasema hii mtu ametugonga.
Okay, Wakorino wamekuwa ngapi kwa State House?
Wakorino wako pale ni 25 peke yake.
Nao wengine?
Hao wengine wote ni watu ya kuwekwa kitambaa. Mpaka Moses Kuria anasemekana ni Mkorino. Saa hii ukitafuta Moses Kuria amevaa kitambaa.
But I think Moses Kuria ni Mkatoliki ama?
Mimi ni Mkatoliki.
Sasa na huyu Kasongo atatuonesha maneno.
Hata mimi nashangaa hao Wakorino wote wametoka wapi?
Mimi nimeambiwa watu walitoka Maunaro kila pahali. Kulikuwa wewe utafute kitambaa ya white pahali unapata. Hata ile ya sitting room ya kuweka kwa meza unakatakata unafunga.
Mpunguze kukula chakula mingi, ndio muache kulala huko kwa mikutano. Hata mnaharibu hewa huko mkutano mkiwa mumelala bure kabisa.
President wa Kenya ameanza kusema ati kuna watu wananyamba kwa mikutano. Rais wa Jamhuri ya Kenya, tukijua ile shida iko Kenya.
Hey, si ni pole basi.
Masomo haiendelei, hakuna dawa, hakuna SHA haifanyi kazi. Rais ako na nafasi ya fitina na gossip na propaganda. Amekuwa kama ni kijana ya kijiji. Anakaa hapo, ile inaitwa mushene. Unajua mushene?
Hapana, gani hiyo?
Ile chu, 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 chu.
Anyway, wewe pia Wandayi, kuja hapa. Wacha kujificha huko nyuma. Kwani jana kulienda aje?
Jana muliona bei ya mafuta yakaongezeka, lakini msiwe na wasiwasi. Wacha niwaambie hivi. Hiyo bei hata ingawa iliongezeka vile iliongezeka, serikali kuu ilichukua mikakati kabambe ya kwamba hata ikiwa bei ya diesel na petroli itapanda, bei ya mafuta taa isipande hata kidogo.
Umekunywa Brufen?
Sasa wewe uko na jokes nyingi sana. Rais, hawa macartels wenye wako pale kwa fuel mnawajua?
Jina yao hatuwajui.
Aha.
Papa Atwoli, what can you say about the ongoing fuel crisis in the country?
Issue of fuel increase is understandable. We have a problem unless if you are not watching, and how it will be very difficult for things to be stabilized even after the war has been put to an end.
Wewe Atwoli, kojoa ulale wewe mzee.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
As we wind up, President, tafadhali zungumzia tu zoning.
Tunaweza kushinda tukiwa pamoja.
What I saw at the funeral of Koyo, where my party leader is seated, and some people have come there shouting, UDA, we will not agree, we will not accept, it will not happen.
Mimi nitawakomesha. Sio lazima mmoja akose ndio mwingine apate.
Gladys Wanga now is crying. Junet Mohamed is crying.
All the leaders ya Raila wanalia. I warned you ya kwamba Kasongo atamaliza ODM.
Yamekuwa makala ya Jamvi la Siasa na PMTV Kenya. Naitwa Anton Dolo. Hadi juma lijalo.